Na mnajua saa hii sina mtoto wangu. Tumekosana hadi na bwanangu, hata kujangi kwa nyumba. Kazini nimeitwa, nimeona nishinda kama wakileta crying baby huko. Wameniambia hata sifai kukua kazi sababu hata si concentrate. Na wameniambia hawezi nipatia hata afande hata mmoja, siwezi patiwa hata ofisa hata mmoja kwenda kutafuta Sami.
Kwa nini wewe?
Sababu mimi ndio niliingisha kwa stori zenye hazikuwa zangu. Hivyo ndivyo wananiambia kila wakati. Najiingisha kwa stori zenye nilijiingisha kwa stori zenye sikuwa zangu. Ovuchi ni ukweli, nilijiingisha kwa story ya David. David ndiye alianzisha hii story yote. Sasa hii Mary hata anaweza nipigia simu aniulize kwenye mtoto wangu. Hawezi Bella, hawezi.
Unajua mimi the moment tutaweka expectation high, ndo maana tutapata maybe tunakosana. Wanasemanga tenda wema nenda zako.
Na nilitenda wema na nikaenda zangu, lakini sasa niko kwa shida.
Sijasema okay, sijasema haufai kurudishiwa. Mema yatarudishwa na mema, Miriam. The moment you will go with that hiyo moyo ya nilisaidia Mary, ni lazima nisaidie. Let it come from Mary's heart, not from you. When it comes from you, it is a total disappointment. The moment you think of you did this, you need to inafaa irudi back.
Bella unielewi.
Nakuelewa kabisa Miriam.
Bella mnielewi. Swali yangu ni kwa nini mlininyamazia? Na mimi nimekuwa hapa all through. All through hadi nakosana na bwana yangu. Kwa nini mlininyamazia? Ati nakuja hapa na kupata umerelax, wewe ulishapona. Wewe ulishapona Bella. Hiyo sio shida yako kujua kwenye mtoto wangu wako. Hiyo sio of which unaweza sema ni mimi. Wacha hapo unajisemesha ati huwezi ni blame. Mimi najua unani blame.
Mimi sikublame at any way.
Kwa sababu huwezi kuwa umeketi hapa ni wakati tu unakunywa. Wewe ujiulize kwenye Miriam ako ama kwenye mtoto wake ako. Saa zingine nasikianga nimekasirika sana. Kwanza sasa nimekasirika sana. Hamjiulizi. Imagine natafuta hiyo mtoto usiku na mchana. Na mimi nilisema kwanza kwa sababu uko na Jane na uko na Mary. Kwanza niende kwanza nijaribu kutafuta Samia. Na wenye tumekuwa na hata ni kama hata wanisaidii.
Sasa kama umejaribu kutafuta na ukitoka pale uliniambia Bella, wewe uko hapa kwa kitanda, baba Samia ameniita, twende tuendelee na hii.
Hey.
Sasa mimi I don't know what happened there after.
Huyo baba Samia ndiye hata hakuji kwa nyumba. Anasema nilikula mtoto wake. Mimi naweza kula mtoto wangu Bella. Naweza kula mtoto wangu surely. Anasema mimi ndio nilimkula. Anasema mimi ndio nilimkula na nijue kenye nitafanya hadi mtoto apatikane. Amenitusi hadi na watu wetu. Na si ati ya hizo safari zote nimeenda. Hata nilikuwa naenda ndio nimuondoke angalau nione kama nitapata mtoto wangu huko. Kwa sababu hata sasa siamini bado huyo mtu huyo gaidi ako na mtoto wangu. Sababu anipigii simu, ni yeye tu anapigia.
Mimi hajanipigia simu.
Amekupigia, wacha kunidanganya. Hawezi kuwa hajakupigia Bella.
Hajanipigia simu mimi. Sasa amenipigia, singenipigia ningekutafuta.
Ai. Hawezi kuwa hajakupigia hiyo muda yote. Wanataka kuniambia sasa amefanyia Sami nini?
Hajanipigia mimi simu.
Wanataka kuniambia wamefanyia Sami nini?
Simu yangu ndio ile unaweza enda kuangalia.
Ah, wewe ninyamazie wewe. Hata sasa nasikianga umenikasirisha sana wewe. Kwa sasa hivi venye nimekupata umejikaisha hapa chini.
Sasa ukuja kuniblame. So tuanze kublamiana. Tukianza kublamiana kila mtu atakuwa ameweka wengine kwa shida.
Ai. Hapa si mambo ya kublemiana. Mbona hata hukuwahi? Si akili yako imeharibika. Si ati ni akili ilikuwa imeharibika. Ungenikumbuka hata dakika moja. Je, angenikumbuka? Huyo Mary angenikumbuka. Kwanza Mary hakuna mahali ananikumbuka hivi hata kidogo. Nikijua yote ni sababu yake. Yeye mtoto wake nilishampata. Ulisikia hata akinitusi. Kusikula kati pia alinitusi. Anaenda naambia mambo na Cheraro anakuja kunitusi. Kwani mimi Miriam ndio nafaa kuumia? Mimi ndio nafaa kuumia? Wewe Bella ushaenda hospitali na umetoka. Ushashughulikiwa. Mimi mtoto wangu na yeye.
Sasa Miriam, unajua the moment tunaanza kusema oh hivi hivi hivi, wewe umeenda kufanya hivi.
Ai.
Unajua in fact mimi ndo nimejiweka kwa story yenu. Tukianza kulaumiana hapa. Mimi ndo nilijiweka kwa story ya Mary. Ukapatikana kwa story ya Mary. So the moment pia mimi nitaamua kukaa kando, mtabaki mkipigana.
Hapa hakuna mambo na kupigana, hapa ni kusaidiana. Wakati wewe uliumia, wakati wewe uliumia, mimi unajua hata nililala hospitali, hata sikuenda kwa nyumba.
Tutasaidiana.
Unajua nililala hapo kwa kitanda hapo. Kwa sababu nilikuwa nasikia vibaya ukiwa kwa kitanda. Uliona niliamuka kitu 6 nikaenda, wakati mwenyewe unashindwa kwani nimelala hospitalini.
Mimi ninakukaisha hapo Bella, nikuangalie, ila hali mtoto wangu hata sijui kwenye ako, kwenye alikuwa hiyo usiku sikujua. Wewe nilikukaisha hata dakika hata moja Bella, ujiulize. Na vile tumenyamaza hivi, Miriam ako aje? Miriam ako aje? Si mtu ujiuliza. Ama ukiona tuongei na Mary ama Mary akwambia stories zake unamuuliza. Kwa sababu kusema ukweli, kama mimi singekuja huku mtoto wangu sasa angekuwa amepotea. Sasa singekuwa nalaumiwa kila mahali, kila kona. Ninaambiwa mimi nilikula mtoto wangu. Naweza kula mtoto wangu Bella. Mimi naenda kutafuta wa wenyewe wangu ndio naweza kula. Hapo wenyewe mumenikosea, mimi sitadanganya, naongea kila mtu akisikia, hapo mumenikosea. Hadi saa hii Samia hajapatikana.
Sasa tunakubali tumekukosea Miriam, pole.
Hapana. Hapo yenyewe mimi nasikia vibaya Bella, hapo mimi yenyewe nasikia vibaya, sitakudanganya.
Lakini the moment tunaanza kulaumiana,
Mimi sitakudanganya. Nyinyi mumejipenda, mko na ile roho ya kujipenda.
unajua the moment Miriam, hata mimi the moment ningesema hiyo kweli mimi niliumia because of you, hata kweli singe hata kukaribisha hapa. Lakini vitu zingine we just put them behind, songe mbele.
Niko na uchungu Bella, mimi niko na uchungu. Uliona karibu tukufie na huku, tukienda kushika magaidi. Mi hadi naambiwa wacha kuenda hizo mamisho, nasema hapana, wacha niende. Mimi wakati niliingia kazi nilisema ni utumishi kwa wote. Ni kweli hiyo kazi ninafaa kufanya, lakini wewe mwenye nyinyi okay, uchungu yangu ni hata hamtaki kujua. Hiyo ndio uchungu wenyewe niko nayo. Afadhali hata mungetaka kujua, mseme na Miriam vile amepotea hivi, Bella amenyamaza hivi, na alikuwa tunapigana simu nikiwa hosi, kwani amenyamaza aje?
Ake Miriam, mimi
Na kenye kilikupeleka hospitali ni huyo mtoto. Huyo mtoto ndio alikuwa tumeenda kutafuta usiku. Huyo ndio alifanya uende hospitali. Sasa hivi umepona, na nimekuambia mara mingi na nitarudia tena. Si ati ni akili, si ati ni akili yako imeharibika, ni mwili ilikuwa imeharibika. Kwa hivyo si ati akili, ati ungeshindwa kunipigia simu ama kunikumbuka, ama hata huyo Mary, ama hata huyo Jay. Wacheni kujipenda. Wacheni kujipenda. Mimi mtoto wangu amepotea, wako alipotea akapatikana, wa Mary alipotea akapatikana. Mimi kazini ninaitwa crying baby kwa sababu nalia kila siku na mchana, sababu mimi ndio najua uchungu wa mtoto.
unajua Miriam, usisahau sema mtoto wako alipotea na wangu alipotea pia in the process of kumtafuta.
Ai,
Miriam, na ni wewe ulinikujia hapa usiku.
sikatai nilikukujia.
Wewe ulinikujia.
Mimi nakublame kutokumbuka.
Sawa, tublemiane basi. Unataka tublemiane?
Mimi nakublame kutokumbuka, hata mtu kumbuka.
Sawa, hata uniblame kutokumbuka, hata mimi nikublame sasa, tublemiane juu kama ni hiyo hivyo ndo unataka tuende.
Unani blame nini? Unani blame nini?
Si wewe ndo ulinikujia hapa kwangu usiku Miriam?
Nilikukujia usiku ama nilitumwa na Alex?
Si ulinikujia hapa kwangu usiku?
Nilikukujia usiku ama nilitumwa na Alex?
Tukienda kutafuta mtoto wako, si ulinikujia hapa kwangu usiku?
Nilikukujia na nikakwambia kaa nyuma.
Ndio.
Nilikuambia ukae nyuma.
Na si wewe ni kigongo, si ulikuwa nyuma yangu ama ulikuwa wapi?
Mimi sikuwa nyuma, mimi nilikuwa nimeenda kuangalia kenye Mary alikuwa ameona.
Si ulikuwa unafaa kuwa nyuma yangu?
Mimi nilikuambia kuanzia mwanzo na nikakwambia kaa katikati ama ukae mwisho.
Ndio. Umesema tuanze kublemiana. Nitakublame. Mimi mtoto wangu alinipotea nikitafuta mtoto wako. Na nimesema kama Mungu aliamua wangu apotee wako apatikane, it is okay. Mbona mimi sijai kukalisha chini ama hiyo wakati tulikuwa hospitali nikakwambia Miriam, this is all because of you. Mbona sijai kublame hivyo? Sijai kuambia this is all because of you. Mbona venye ulikuja hapa kwangu mimi sikukataa kusaidia. It was at night. Miriam, mimi najua pia mimi nishaipoteza watoto. Kwanza wote wawili at the same time. Wawili. I know the pain, hata sijui. Na ndio maana venye uliniambia hapa tutoke usiku, singekataa.
Kama unajua the pain, mbona huku unanikumbuka na ushapona?
Singekataa.
Sio ushapona, mbona huku unanikumbuka? Hata angalau niulize kwenye niko, ama kama hata mtoto wangu alipatikana. Sababu hakuna mahali mimi niliwapigia simu nikamwambia Samia amepatikana. Hakuna mahali niliwaandikia nikamwambia Samia amepatikana.
Si ulisema unaenda kutoka kwenda kushughulika na baba mtoto.
Ninyamazie. Uninyamazie, wewe uko sawa.
So kumbuka uko kwangu Miriam, kumbuka uko kwangu.
Wewe ninyamazie, wewe uko sawa.
Kumbuka uko kwangu Miriam.
Hata kama niko kwako naweza toka na niende.
Hata mimi nilipoteza mtoto.
Imagine nitatoka na niende.
It's okay, you go. You can go.
Nitatoka na niende.
Imagine unaweza enda.
Shinda hapo ukiniambia oh sijui oh sijui oh. Nyinyi mnajipenda sana.
Unaweza enda.
Mnajipenda sana.
Kama umekuja kuniblame kwangu, yet mimi nilirisk maisha yangu na bado ningekufa.
Mnajipenda sana. Ni kama hauelewi story.
It's by God's grace mimi kutoka theater. By God's grace.
Sikukaa na wewe Bella.
Ningekufa.
Sikukaa na wewe hospitali.
Ningekufa. Ama kwa hiyo theater ningepoteza womb in my whole life, nisaipata mtoto tena. Nikisema it's all because of you. Mimi sijai kuja nikakwambia kwa uso, nikakuslap kwa uso, nikakwambia it's all because of you.
Ni kama mnielewi.
Hata mimi hamnielewi.
Wewe Bella, Bella wewe ushapona.
Mbona mnaona tu wewe mimi nisha lose. I've already lost. Hata mimi nime lost. Si ati ni wewe peke yako.
Bella ushapona.
Your child is somewhere roaming. Wangu alikufa. Wangu alikufa. Thank God you're in a position to look for him. Mimi nitaenda nimwangalie wapi? Nitaenda nimtafute kwa matakataka ya hospitali. Nitaenda huko.
Sami alipotea sababu ya kutumwa huku.
Nitaenda nimtafute kwa matakataka ya hospitali.
Kama singetumwa huku na Alex, mtoto wangu angepotea.
You don't have to blame. Ukiweka blame game, kila mtu atablamiana hapa.
Hujua mimi niko karibu hadi kupoteza kazi sababu ya kila saa mimi nasema tu Sami, Sami, Sami. Hiyo kazi nikipoteza nitafanya nini? Ni hata ni kama hamunielewi. Mi Bella nikikuja huku mimi sikuwa na expect nikupate hivi. Hivyo nitakupata kama umelala. Nakupata uko na nguvu na hata unikumbuki Bella, unikumbuki mkuwa na huyo Mary. Kwani mimi tu ndio nimeandikwa niwasaidie? Nyinyi hamwezi nisaidia. Nyinyi hamwezi fikiria hata kuniulizia kwenye niko.
Juu tukitoka hapa saa 8 ya usiku, hatukuwa tunaenda kukusaidia, si ndio?
Sikatai, lakini after that Bella, Bella after that.
Hatukuwa tunaenda kukusaidia.
Ai.
Kama Miriam unaona ni kama hauoni sacrifice yenye someone did earlier just because of you.
Bella, mtoto wangu ako huko nje na hata hatujui kama ako hai ama hayuko hai.
Just to appreciate the small thing you did.
Mimi nimekosana na karibu kila mtu. Kazi ndio hiyo karibu kuenda, sababu nashinda tu nikisema Sami, Sami, Sami kila saa. Yaani simkumbuke tu hata kauzuri kamoja tu hata nilifanya. Na nimekuja, singeenda kwa Mary, mimi nimekuja huku kwako sababu hii mission ya kwanza kabisa ndio tujuane na wewe.
Wewe venye unakuja kunilaumu, wewe venye unakuja kunilaumu, unakumbuka mazuri hiyo uzuri mmoja nimefanya?
Na sababu ndio tujuane na wewe nilitumwa hapa. Ndio sababu ndio tujuane na wewe mimi nilitumwa hapa.
Why are you blaming me? Ulitumwa hapa kwa sababu yangu. Ulitumwa hapa kwa sababu yangu. Just work. So ulitumwa kwa sababu yangu. I'm just helping out of good heart. Miriam, for God's sake.
Lakini ni uchungu Bella, ni uchungu. Ni kama unielewi haki. Ni uchungu, ni uchungu.
Na kama ni kulaumiana, kila mtu atalaumiana.
Aya, na Mary basi. Mary atanilaumu nini? Mary atanilaumu nini na mmekuanga naye kila wakati? Atanilaumu nini? Yaani afadhali aende akatembee na huko hadi ashikwe akifanyangwa sijui nini kuliko hata nipigie simu aniulize Miriam uko aje ama mtoto wako alipatikana. Kujipenda, kujipenda, munajipenda, si uongo, munajipenda.
Sasa unataka nifanye aje?
Munajipenda.
Tutoke tena sasa tuende tutafute mtoto.
Usijaribu kuniongelesha vibaya wewe, na unajua kenye nasikia.
Unataka nifanye hivyo? What do you mean ukiniambia nimerelax?
Na mimi usiniongeleshe hivyo mimi.
Unataka nitoke sasa tuende tutafute mtoto tena?
Usiniongeleshe hivyo Bella. Mimi sijakuja hapa tukosane na wewe, nakuja kukuonesha wewe nyinyi mnajipenda.
Is that the right way?
Of which hata wewe unaona ni ukweli.
Is that the right way ya kuonyesha mtu kama anajipenda?
Of which hata unaona ni ukweli mnajipenda.
Is that the right way?
Almost 3 weeks a month na hata mjaniuliza vile mtoto wangu ako ama ako wapi. Hata mata nilimpata na mnajua kabisa sijampata. Wewe Bella huji kukosana na kila mtu hadi bwana yako mwenye mnaitananga sweetheart kwa nyumba.
Hata si tumekosana na bwana yangu, si ati sijui. Hata si tumekosana. Hata yeye amewahi lala nje just because of kupoteza mtoto. Si ati hajalala nje.
Hey, Mungu wangu. Mimi sitaki, sikuwa nataka ifike hapa, lakini
Lakini it is not si kuja kuaddress mtu ukimblame. The moment unakuja kuniaddress ukiniblame, hata me I have something that I will blame you with. But ni kutupilia mbali. Tukianza kusema, mimi nikianza kusema ati oh nini nini, si hata siwezi kosa, naweza kataa hata kukaribisha hapa kwangu. Ama niseme Miriam alifanya hivi na hivi, niseme because all through mimi hata ni kama I am hosting you, I'm hosting you in my head.
sikatai unani host, lakini hiyo muda yote si mmekuwa na Mary Bella.
Yeah.
Si mmekuwa na Mary hiyo muda yote.
Mimi kwambia kama mamangu mwenyewe sijampigia simu kumwambia nimetoka hospitali. My mother in law sijampigia simu nikamwambia nimetoka hospitali. Don't you see this a blood? Wenyewe sijawapigia simu. Friends ndo nitawapigia. Friends ndo nitawapigia. Some of my neighbors don't know kama nimetoka hospitali. Hawajaniona. Friends ndo nitawapigia. Sister ya kina J, cousins zake wamekuwa wakionea kwa TV.
Wanaona ndio wanakuja. Mimi sijainua hivi simu nikapigia mtu nikamwambia natoka hospitali.
Sasa nitafanya nini?
Tukianza kublamiana hakuna mahali tunaenda. Mimi nimepoteza mtoto, wewe bado wako anajua ako mahali yako, imagine atapatikana.
Kai ako wapi Bella? Ako wapi? Haujapigiwa simu, sijapigiwa simu, ako wapi?
Mi nimekupatia ruhusa, ndakupatia simu yangu, uende nayo Safaricom. Just check the call logs. Your private number uende ufunguliwe, uonyeshwe. I'm free to do that.
Kivitu zingine. Lakini ni sawa tu.
Lakini wanadamu ni wanadamu tu, hata bado tu watu wana mabaya, hawezi ona mazuri.
Mimi nataka nitafutane na George. Mwenye angenisaidia akikuwa Alex angenisaidia, lakini sasa ako ndani. Aki Alex angenisaidia. Aki Alex angenisaidia, lakini
Juu ukisema sasa unafaa kwanza first of all kama ni kublamiana, anza na huyo Alex. Juu ni Alex ndiye alikutuma. Anza kumwambia kwa nini ulinituma penye nimeenda kwa shida. Mbona uanze na Alex, unaanzia huku chini?
sasa nitaanza na Alex akiwa wapi?
Si una blame.
Yeye mwenyewe mahali yako, yeye mwenyewe
See, you're blaming people. You are saying kama si hii mission mtoto wako angekupotea. Sikatai. Why are you blaming here inside? Ujaanza na the source. Ujaanza na the source. Anza na Alex kumblame. Ukiblame Alex, kuja kwangu. Ukitoka kwangu, kuja kwa Mary. Hivyo, hivyo, hivyo. Si ati unaanzia tu huku chini. And you're not seeing the source. Hata river ikianza inaanzanga na the source ndio iende imwage kwa nini? Outlet. In short, I'm trying to say hapa hakuna mambo na kublamiana. The moment utablamiana, utakasirikia kila mtu.
Bella, ni ile uchungu yenye niko nayo.
Utakasirikia. Najua uko na uchungu Miriam.
Wewe ni mzazi unaelewa, si ati hauelewi. Lakini mimi naona ni kama mmenitupilia mbali. Yaani ni kama siasa nyinyi mambo yenu inaenda vizuri. It's like I'm not part of you anymore. It's not, it's like mimi umeniachia, mimi nijue kwenye nitatafuta mtoto nikiwa peke yangu. Yaani mmeniachia kila kitu.
Well, aki lakini Miriam, sio toka hapo ukisema you're going to kushikana na your husband, sijui na kina nani. Sasa hivi unakuja kuniambia watu mulishikana na wao hawakukusaidia.
Wao wenyewe
Kama
hawajanisaidia hata ni kuenda wanaenda. Kama yeye hata ni kuenda anaenda.
okay. Mimi ningejuaje watu hawajakusaidia huko penye walikuwa? Mbona usikuje kuniambia Miriam, yes, communication ni vizuri.
Mawasiliano Bella.
Ungekuja uniambie hata kama yes sijakukumbuka. Ungekuja hapo uniambie Bella venye nilitoka hapa watu hivi na hivi na hivi hawakunisaidia. At least tungongeni. Lakini tukianza oh, kama si, oh, mbona, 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 wale tutashindia hapo. Tutashinda hapo tukiblamiana na hakuna kitu itasonga. Hakuna kitu itasonga. The moment uniblame unikasirikie, ublame Meru mkasirikie, ublame Alex mkasirikie, unabaki na nani? Na unasema watu wamekuwa na hawaja kusaidia, unabaki na nani sasa? Unasema kazini oh kumeenda hivi na hivi, unabaki na nani?
Haki. Sasa mimi sijui nitaanzia. Hey. Bella, mimi sijui nitaanzia wapi kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli haki naumia. Ninaumia si kazini, si kwa nyumba, si wapi, si marafiki. Na hujaiona kitu mbaya kama mtu kuanza kuona wenye marafiki wenye mlikuwa nao ni kama wamekutenga.
Sasa hivi unafaa ujue marafiki zako.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, nimekuwa na Bella, nimekuwa nimekaa na yeye, mbona wanitenge saa hii? Okay, wewe unaweza kuwa Yesu ulikuwa mgonjwa sikatai, lakini na je Mary na je
Unajua Miriam bado umestuck hapo kwa kublame watu. Umestuck hapo. Si utoke tu hapo kwa blame game. Ukuje sasa uniulize sasa Bella hapa tufanye aje?
sasa niambie, sasa we niambie vile sasa mimi nitafanya.
Tapata Mary aje? Toa mind yako kwa kublame. Toa mind yako kwa kublame.
Basi niambie vile sasa mimi nitafanya, cause nimefanya yote.
Unaweza fanya aje? Unataka George. Yes, George kuko hivi na hivi. Schedule yake iko aje? Mtakutana aje? Hivi hivi. Simu yangu ndio hiyo.
Hata nilikuwa hata nimeacha hata kumeza dawa, nimeanza tena kumeza dawa juzi. Sababu ya hii tu story. Mi hata Bella, acha tu mimi niende. Acha tu mimi niende. Nilikuwa nimesikia kabisa siwezi kosa kufika hapa sababu vile nilienda hosi nikaamba umetoka, nikasema wacha nijilete. Nikakupigia simu nikasikia uko kwa nyumba. Nikasema wacha nijilete, lakini nilikuwa na uchungu. Hiyo uchungu yenye umeona nimetoa ilikuwa imekatalia ndani yangu.
Miriam,
Singekosa kuongea hivyo venye nimeongea.
Acha nikwambie one thing, unaona kwa hii maisha ukitaka usikuwe unaumia, just lower expectations. Just lower. You have your side of the story, I have my own side of story, Mary has her own side of story, Jay has his own side of story. Mimi nimekwambia hata leo ni bahati Miriam kupata chakula kwa nyumba ni bahati. Nani ndiye anatoka kutafutia? Ni huyo Jay tu. Huyo Jay ndiye atatafuta ya hapa, ataenda atafute ya ushago. Ushago kuna watoto wa sister yake sister in law hajaipatikana mpaka wa leo. Wewe unasema wako wamepotea juzi hajapatikana. Sister in law hajapatikana, hatujui kama alikufa ama ako.
Hii nini inaendelea ki? Hey.
Kuna mwenye walitoka naye Garissa mpaka sasa hivi hajaiongea. So mimi hata pia Jay ako na side yake ya story. Hata ukikutana naye atakwambia side yake ya story. So ujui Jay anatafutia familia ngapi? Lazima huko home chakula ifike. Juu mama mwenye alikuwa anatafuta huko hayuko.
Lakini hata kama mko mnanikumbuka na simu mnaniombea, mnaombea Sami kwenye yako.
Bwana wako amefika in depression.
Mnamuombea angalau hata mnamuombea Bella.
Mimi nimekwambia Samia ako mahali safe. Maybe anateswa, but you don't want to think about that, but Samia ako mahali safe.
Lakini hadi naambiwa nilikula mtoto. Ati mimi ndio nilimkula. Hey. Wenye nimepitia huwezi jua, hata siwezi kuambia yote, sababu hata siwezi kakuambia, but ile uchungu niko nayo, yani niko na uchungu tu hivi. Ingine hata sijui nitapeleka wapi. Sijui. Yani ushaikosa kulala. Haupati usingizi.
Acha hata nikwambie.
Unajaribu hata ufunge jicho hivi, usingizi ikuje, hata ujifunikie moto. Yani uko tu, inabidi tu unakaa tu, yani unakaa tu unangojea kukua asubuhi.
Miriam, unajua hata mimi kama sijakuwa hapo bwanako akitoka, but what I can consider kitu mlikosania ni kublemiana. Kama hivi ndo maybe iko.
Ananiambia mimi ndio nilikula mtoto.
Si ni kublemiana basi ndo maana mlikosana.
Kama ungeenda kwa huyo Alex, hadi nikaambiwa Alex anataka kukua bwana yangu.
Si you just focus.
Niliambiwa hivyo.
We focus on the positive side. Mwachane na mambo negative and maybe yote ingekuwa imetokea.
Sasa unaambia nani? Yeye huwezi mwambia kitu.
Mkishikana, mngeshikana bila pressure.
Yeye huwezi mwambia Bella, wewe huwezi mwambia anything.
Hai, sasa kama hawezi mwambia.
Mtu mwenye anajua mtoto amepotea na ashaenda, unamwambia umwambie nini? Unamwambia umwambie nini? Yeye ashatoka, ameshaenda. Na akaniambia amenipea siku, sijui aliniambia amenipea siku ngapi mtoto kwa amerudi. Wewe unafikiri stress yenye niko nayo kitambo niende hizo safari zote? Ni kuikaa tu hivi naona ama ako mahali fulani, ama yani niko na ama nyingi sana.
Nyinyi ni wazazi. The only thing you could do, the two of you, accept Samia ameenda. Mmoja ako in denial. Just accept, mlete nini pamoja, akili pamoja, and tutafute mtu hii bila pressure. Imagine Samia atapatikana. That is the step we took. Kwanza yetu ilichukua months.
Hapo ilikuwa Patricia, hapa ikakuwa Cherono, hapa ikakuwa OCS, hapa sijui ugaidi, sijui anajiita nini. Mungu wangu. Bella shika, acha tu mimi niende. Shika hii kitu yako, acha tu mimi niende.
Twende, acha nikupe hata simu yangu kama utapeleka kesho Safaricom.
Wapi simu?
Password ni hivi. Najua tajia yako karibu kukuja. Kutapeleka Safaricom muangalie hiyo private number. Hata unaweza angalia pia kwa missed.
Ilikuwa ya lini?
Kuna missed calls pia. Missed calls ndio utapata rahisi.
Ni kwa missed calls.
Missed calls simu. Ndio hiyo private.
Sawa, ndio hii private.
Zenda waiangalie. Then I guess kesho kuja unipe feedback then tujue what next.
Sawa. Sawa Bella.
Sawa. Hii ni pole, si intentional.
Ni ngumu, ni ngumu. I hope unaelewa.
Pole. Pole Miriam, good night.